Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baada ya kuweza kuuliwa kwa mzalendo Kanali, mzalendo ambaye amefariki, hatimaye tumeweza kupata malalamiko na mambo mengi ambayo watu wanachangia kutokana na hizi harakati ambazo ziko zinaondoka. Watu wengi wanauliza majina ya ndugu yetu ambaye amefariki Kanali. Alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Wamba Kifaranga Ondoa. Na nilisema hivyo kwenye matangazo yetu. Unaona? Ya Wamba Kifaranga Ondoa ndio jina lake. Sasa kuna watu ambao wameweza kuchangia mambo mbalimbali kutokana na kifo cha kamanda wetu na hivyo kuweza kuleta sura nyingine ambayo iko tofauti. So tutakwenda kuwasikiliza baadhi ya watazamaji wa Baraka1 TV ambao wanapatikana kupitia ndani la group la WhatsApp la Baraka1 TV, wameweza kutoa maoni yao, na zaidi sana wale ambao wako ndani ya tarafa Fizi. Hapo nazungumzia Wabembe ambao wako tarafani Fizi, wameweza kuonyesha utofauti kidogo. Nikizungumzia bwana Aksante ameweza kuchangia kwa kiwango kikubwa na kutoa mtazamo wa nini ambacho kinafanyika. Pia kuna ndugu yetu anaitwa Shabani ya Shabani. Kuna ujumbe mmoja ambao Wanyarwanda waliweza kuleta. Wanyarwanda walileta ujumbe mmoja ili ya kutaka kujisafisha, kujichocha, na kwa sababu tunaona kuna ile ambayo wale walikamatwa wakiiba ng'ombe, hao hapo ya hao ambao kuna hao ndio wale ambao walikamatwa wakiiba zile ng'ombe za wao kwa wao, kisha wanaanza kuwazingizia Wabembe ndio wako wanawaibia.
Jambo, jambo, jambo. Yemba. Yemba, yemba. Bana wana Continue, continue, continue. Continue jambo. Wewe bisayemba jambo. Yemba jambo. Beta maboko. Beta, beta, beta. Usama sekita.
Kuna Mnyarwanda mmoja ameweza kutoa ujumbe na kujaribu kujichocha akisema kwamba wao wanaungana mkono na Wakongomani na wanaungana mkono na FARDC na Wazalendo, lakini wanapinga wa M23 Corneille Nangaa na nini. Sasa nilipenda jinsi Shaban nani Aksante alivyoweza kuja kuintervenir pamoja na bwana Shabani. Shabani yuko Fizi, Aksante naye yuko Fizi sijui. Bo, wakasema kwamba hawa jamaa hizi ni mbinu zao za kujiviktimize, namna ya kujililialilia kwamba waonekane wao ni wa hawana makosa. Na niliwahi pia kulisema hizi siku za nyuma, ni watu wa kulialia sana kwamba wao hawana makosa, wao wanaonewa, yani wao kama ni watakatifu vile. Kwa hiyo ndo tutakwenda kudiscuss haya mambo na tutakwenda kusikiliza hizi jumbe kutoka kwa Shabani, kutoka kwa Aksanti na mengine yote sasa yatafuata kupitia Baraka1 TV. Karibu sana. Wabembe wanahitajika kuweza kuwa makini sana na kuweza kujichunga. Kanali ambaye alikufa, narudia tena, anaitwa Wamba Kifaranga Ondoa. Alikuwa ni kanali wa shujaa wetu Bwana Mtetezi. Na pia kitu kingine, kwa hii fact kuna mratibu wa shirika la kiraia la Sosiko RDC, bwana Kelvin Bwija, ambaye kuko barua iko inazunguruka, barua iko inazunguruka kwa mitandao ikisemekana kwamba yeye ameweza kutoa ujumbe ambao unasomekana eti FARDC pamoja na CNPSC ndio waliosababisha kifo cha Kanal Ondoa Kifaranga, ushaelewa? Sasa nikajaribu kumtafuta na yeye mwenyewe nikazungumza naye na akanipa majibu yake kwa kile ambacho alikisema. So pia tutakwenda kusikiliza bwana Kelvin Bwija mratibu wa shirika la kiraia Sosiko RDC kutoka Uvira. Na pia tutamsikiza ujumbe wake ambao ameutuma kupitia Baraka One TV. So hivi vitu ndo tutakwenda kuvijadili. Ni vitu vipana mno, na kwanza nitakusomea ile barua ambayo imetumwa kwa mitandao na akaweza kukanusha kwamba sio yeye ambaye ametuma hii barua. So twende wote kwa pamoja. Lakini pia usisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Mimi niko open sana, niko very very open na niko na waweka kuambia nini ambacho tunatakiwa kufanya ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu wazalendo waendeleze harakati za kupambana. Huu ndo muda sasa wa sisi tusimame kama mtu mmoja tuweze kuwasaidia wazalendo wetu wazidi kusonga mbele. So unaweza kuungana na Baraka One TV kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo, na kuna wale ambao tayari wamekwisha kuanza kujitolea, wameanza kutoa michango yao, na tutatembelea kote ambako wazalendo wanakuwa wanapatikana kwa kuwapelekea msaada. Zaidi sana mimi napenda ni kuwapelekea unga pamoja na maharage hivi, mafuta na mahitaji muhimu yale ya kibinadamu. Hilo tu ndo tuko tunakusanya kokote. Hata kama pia wewe unaweza kuwa kwamba hauna pesa mfukoni, lakini una duka lako na una saki ya unga, unaniambia tu, watu wangu wanakuja wanachukua na tunaweka kwenye store zetu, tutaenda kuwatembelea wazalendo. Unaweza pia kuwasiliana na Baraka One TV kupitia plus 243 81 031 76 81. Ama pia unatumia plus 243 979 944 138. Tumia hizo namba ili uweze kuwasiliana na Baraka One TV. Tunaanza moja kwa moja na hii hapa. Kifo cha kamanda. Kifo cha kamanda ndio tutaanzia hapa. Maana huku ndiko mambo mengi yanatokea. Kifo cha kamanda ambacho kimesababishwa na Twirwaneho Ngumino, watu wa Alliance Fleuve Congo hawa. Kisha sasa wakaja kutuma ujumbe ambao unasema hivi: Info sécuritaire de la société civile des compatriotes congolais, en sigle Sosico RDC. Habari za kiusalama kutoka kwa shirika la kiraia Sosico RDC dans le secteur d'Itombwe, kutoka sekta ya Itombwe. La situation sécuritaire est très critique à Mikenge dans le groupement de Bashimukinji Premier. Hali ya usalama ni ya kutisha sana katika groupement ya Bashimukinji wa kwanza huko Mikenge. Ce dimanche 1er décembre 2024, Jumapili tarehe 1 2024, vers 18h30, des combattants de Wazalendo des groupes armés de général autoproclamé Mutetezi Trésor, qui étaient sur une même moto, ont été la cible d'une embuscade tenue par le groupe armé Gumino Twirwaneho Android Red Tabara et ses alliés M23 sans épargner l'Alliance Fleuve Congo. Jumapili ya tarehe 1 Disemba 2024, majira ya saa 12 jioni, wazalendo wawili, wapambanaji wawili wa kizalendo wa kikundi cha General ambaye amejitangaza Mutetezi, anakuwaga ni Lieutenant General Tresor Mutetezi Kibukila, yeah. Ni Lieutenant General autoproclamé, voilà, twende hivyo, ambao walikuwa kwenye pikipiki moja waliweza kushambuliwa kwenye ambush ambayo ilitengenezwa na watu wa Gumino, Twirwaneho, Android na Red Tabara, watu wa M23 na muungano wao wa Alliance Fleuve Congo. Les assaillants ont ouvert les feux à quelques mètres de l'hôpital général de Mikenge. Wahalifu hao waliweza kuwasha moto, waliweza kutwanga risasi kwa mita chache kutoka hospitali kubwa ya Mikenge, alors que les victimes se dirigeaient vers Kipupu. Wakati walioshambuliwa walikuwa wanaenda Kipupu. Ils sont morts sur place, walifia pale pale. Seul le motard a été gravement blessé et transféré à l'hôpital général de référence d'Itombwe à Mikenge pour recevoir les soins médicaux. Mwendesha pikipiki ndiye ameweza kuumia vikali na hivyo akapelekwa kwenye hospital ya Itombwe Mikenge ili aweze kupata matibabu. La Sosiko RDC hapa sasa ndo mimi nagusa hii ni ya Sosiko RDC ambayo wameituma. Na la Sosiko RDC condamne fermement ces actes ignobles, inalaani sana vitendo hivi vya kishenzi, demandant au service de sécurité de tout mettre en œuvre pour la protection de paisibles citoyens et ses biens dans les hauts et moyens plateaux des territoires d'Uvira, Fizi et Mwenga. Pour l'information, Kelvin Bwija, 576@gmail.com, sosico rdc@gmail.com, Kelvin Bwija, coordonnateur de la structure et chercheur en matière sécuritaire. Sasa hii ndiyo ya Kelvin Bwija, mratibu wa Sosiko RDC, akizungumzia kuhusiana na yale mauaji. Sasa kuna nyingine ambayo imekuja kutoka sasa, inasema hivi. Yale yote yanasema Sosiko RDC: hier il y a eu des morts de Wazalendo membres du FPDC, du groupe armé de général autoproclamé Kibukila Mtetezi Trésor à Mikenge près de l'hôpital général. FARDC hapa sasa tué par une embuscade de FARDC en complicité avec le CNPSC de notre général autoproclamé Amuri William Yakutumba. Les faux bruits accusés à tort que c'est le Twirwaneho, mais l'investigation nous prouve qu'à ces endroits près de l'hôpital général de Mikenge, il n'y a pas de combattants Twirwaneho, sauf FARDC qui collaborent avec Amuri William Yakutumba. Ushasikia sasa? Hii ndio taarifa ambayo ilikuwa iko ndio ilikuja sasa kwa kusema kwamba kifo cha kanali ndugu yetu Ondoa kilitengenezwa na FARDC pamoja na William Amuri Yakutumba. Hii ilikuwa ni kutaka kuchonganisha sasa wazalendo wao kwa wao waanze kuwashana moto kama vile ilivyokuwa kipindi cha Wabembe na Wafuliru. Unaona, hii ndio ilikuwa maana kubwa ya hapa, kuwachonganisha Wabembe na Wafuliru waanze kupigana, na ndio hii pia wazalendo wa Yakutumba na wa Mutetezi pamoja na FARDC waanze kupigana. Bila kuchelewa nikamtafuta Kelvin Bwija na nikamtumia hii, nikamwambia hebu tizama hii, tuambie ni wewe ndiye umeandika hiyo ama ni shirika lenu la kiraia ambayo unaliongoza wewe ndio umetuma hiyo? Alikuwa na haya ya kuzungumza, hebu tumsikilize.
Ujambo mtangazaji, mimi ni Kelvin Bwija, mratibu wa shirika la kiraia Sosiko RDC, pia mtafiti wa maswala ya usalama. Mtangazaji, utafahamu kama hii leo tariki 1 mwezi wa 12 2024 18h30 minutes vikundi vyenye kumiliki silaha Ngumino, Twirwaneho, Android, AFC, M23 na Warede Tabara wamefyaturia wazalendo wawili wa General autoproclamé Kibukila Mtetezi Trésor musektere ya Itombwe, groupement Bashimu Kinji Premier, territoire ya Mwenga. Utafahamu kama hawa wazalendo wawili walikuwa na montar, walikuwa wanatoka Mikenge kujielekeza Kipupu. Wakati walipofika ile sehemu ya sekteri ya Itombwe, wakapigwa masasi wakakufa sur place. Sisi walikuwa wawili na montare amejeuriwa vikali, amekuwa transféré ku Hopital General de Reference ambayo inapatikana Mikenge. Ile ni mambo tuko tunaendelea kucondamner na kuinterpeller wakuu viongozi waangalie si wanaweza kurenforcer sécurité kwa juu ya wananchi, paske hatuwezi kuitika kila wakati population ikuwe na tomber mu embuscade, wanajeshi wetu wazalendo kutomber mu embuscade. Ilafali wakuu viongozi sur tous les niveaux wakuwe na esprit kurenforcer sécurité pour que wananchi waishi kwa amani.
Naam, asante sana. Voilà, ndio hivyo. Nafikiri hapo kitakuwa kimeeleweka. Kwa yote ambaye ameweza kupata huo ujumbe, ni frappe ya Wanyarwanda ndio wametengeneza hivyo ili kuleta chokochoko, kuchonganisha Wabembe wao kwa wao, wazalendo waanze kutupiana lawama na wavurugane na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Na pia tusikilize hii nyingine hapa ambayo imekuja kutoka kwa ndugu yetu Shaban. Wanyarwanda wakianza kulalamika na kutaka kuanza kujiviktimize vile, kujionyesha kwamba wao ni wa kweli, sio waongo, wala hawafurahii kuona jinsi M23 iko inafanya, yani ile kujuta kwamba wanajuta. Sasa mwingine anakuja kusema kwamba hao jamaa sio kwamba wanajuta, huu ni uongo, ni namna hao ambao wanafanyaga hivi ya kudanganya watu. Kwa hiyo ni michezo yao. Kwa hiyo watoto wa Fizi wanahitajika kuweza kuwa makini sana, waweze kuwa makini, wasipumbazike na haya maneno. Wabembe wana tatizo moja. Mbembe ukimbembeleza hivi tu unamwambia unaona ndugu yangu sikiza, antukua nisamee, sitarudia, anasahau kila kitu na anakupa confiance ile ile, na ile ni problem sana. Hebu tusikilize Bwana Shabani pamoja na Aksante wana mitazamo gani kwa hii hapa. Hii ni Baraka1 TV.
Jambo sana watu wa Wakongomani ambao wanapatikana katika pembe ine za Kongo, pia kuongeza kusalimia Wakongomani ambao wanapatikana nje ya nchi, Afrika, Ulaya na Marekani, nafasi zingine. Napenda tusalimiane na kuzungumuza maneno yanaendelea kufanyika katika eneo zetu za Kongo, Kivu ya Kusini. Tuna siku za kutosha tuko ndani ya vita, na si Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imekumbwa na vita yote, ila kuna mahali sehemu ya mashariki ya Kongo ambapo ndipo tunapatikana sisi. Ni yule yule msemaji wa Wanyamulenge duniani nzima, anapenda kuwaambia ni nini kinachoendelea katika kusini mwa Kivu na nini inayotarajiwa kwa kuweza kugeuza tena shamba la vita katika magharibi, katika milima mirefu na mifupi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika Kivu ya Kusini. Tunawaambia mipango iliyoko, lakini tumeihamakia sisi kama vile Wanyamulenge. Wanyamulenge wamekaa na vita vya M23, Wanyamulenge tumekaa na vita vya AFC vya Colonel Nangaa, lakini kuna wengine ambao wiko nchi za kigeni wanaendelea kuunga mkono hao mabandia. Sisi tunaoita mabandia kwa sababu kila wakati bandia hapiganie masilahi ya watu, anapigania masilahi yake. Baada yeye hutangaza kwamba anapigania masilahi ya watu, lakini shida ilimo kinachoonyesha kwamba yeye ni bandia ni kwa sababu hujitajirisha binafsi. Anasema yeye anapigania watu kuwatosha utumwani au ukimbizini. Anajidanganya kwa sababu wakati anapokuwa ndani ya vita anakimbiza na wengine hawaketi kwa maskani yao, wanaendelea kutoka na kukimbilia na kuongeza idadi ya wakimbizi au wahamiaji nje ya nchi. Nasema haraka kwa sababu audio isiwe ndefu, kwa sababu nikisema na kuwa haraka kwa kusema mtakuwa makini kwa kunisikia. Kuna mbinu za Wanyarwanda ambazo wamezitekeleza kupitia Wakongomani wenzi yangu Wanyamulenge wachache ambao mnajua kama tuna kikundi kipiganiao maguguni kwa maslahi yao binafsi ya Twirwaneho militaire, sio Twirwaneho civil, kikiongozwa na Kanari Makanika pia na Charles Sematama kiongozi makamu wake ambayo haiko hapa kwa Kivu ya Kusini. Tumevitangaza hapo awali. Tunaendelea kuambia kwamba wanapangana na vingine vikundi vya wale wanaojiita wazalendo, ila si wazalendo. Ni watu ambao nao wana mabandia, wanajitetea binafsi, wanatumika binafsi, wanajitajirisha binafsi, kuua watu na kupora na hata kutega mabarabarani. Tutataja wachache tu kama vile Rene Itongwa, yeye ni mmoja wa AFC ya Colonel Nangaa, kama vile Irunga Lusesema anasubiri ujio wa AFC kwa sababu yeye hutumika na Red Tabara. Amesema ya kwamba amejipamua kutoka mikononi mwa Red Tabara, lakini hiyo ni uongo mtupu. Ni mtu amekuja kujiunga na Makanakika Simbira John ili watafute namna gani wataweza kupokea AFC na M23 ya Bertrand Bisimwa, haya mabandia yanayoendelea kushambulia na kuzorotesha usalama wa mashariki mwa Kongo. Sisi Wanyamulenge kama vile msemaji kupitia mimi tunaunga serikali yetu mkono, tunamuunga Rais Felix Tshisekedi Tshilombo kwa msimamo wa kutozungumuza na mabandia hao. Amesema ya kwamba atazungumuza na Rwanda kwa sababu Rwanda ndiyo inayowapa hifadhi wale mabandia na wakawatumia kusudi waendelee kuwa wakipora mali na kuua watu. Mbinu wanazoendelea kuzitumia ni hizi.
Wanapanga vita vya kusudi viandaliwe kwa ajili yetu sisi Wanyamulenge huko eneo la Rurambo, ili watakapotekeleza mauaji wametumia wale wa FDLR. FDLR imegawanyika mara pili, kuko FDLR ambayo inaunga mkono Rwanda, kuko na FDLR ambayo inapinga utawala wa Rwanda. Hiyo FDLR ambayo inapinga inayounga mkono wa FPR, hiyo inatumika pamoja na Red Tabara na Maji Maji. Hao ndio wanatafuta namna gani ya kutekeleza mauaji ya Wanyamulenge ili RPF apate mbinu za kuja kusema na kuja kusaidia Wanyamulenge kuwatosha maafa hayo. Sisi Wanyamulenge kama vile tumekana kutoungana mkono na M23 au AFC ya Corneille Nangaa, na ndiyo maana RPF anapenda ajipenyeze, aje atumie wale wa FDLR na wa Majimaji wale nimewataja, waue Wanyamulenge kama vile genocide, ili wapate mbinu za kuingia na kuja waingie hadharani wakisema ya kwamba wanakuja kusaidia Wanyamulenge maafa yanayowapata kama vile wamepatwa maafa ya kwao ya genocide. Kuna nyaraka zimeendelea kuandikwa zikipita kwenye mitandao ya kijamii zikihamakia vitendo hivyo na kuonyesha hadharani kwamba wao wanataka kupita katika vikundi hivyo wateketeze watu wa mahali panapoitwa Kahororo, Gashama, Rurambo. Lakini tunajua kwamba jeshi la taifa limekuwa imara kwa kujua hapo kinachotekelezwa kufanyika, tayari wanalinda usalama wa watu, hicho kitendo hakitafanyika. Kuna jeshi la FNDB la Burundi ambalo linaungana na jeshi la Kongo kwa kuweza kurudisha usalama kwa Kivu ya Kusini. Hao tunawashukuru kwa kazi nzuri njema wanaendelea kuifanya. Tunaweza tukaombe rais wetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuendelea kuungana na wa Burundi ili watafute namna gani kuongeza idadi ya wanajeshi, waongeze idadi ya wanajeshi ili waenee mahali popote. Kisha mpango huo kutambulika, wanaendelea kufanya tena mazungumzo na makundi hayo mabandia nimetaja kusema hapo, yanajiita wazalendo, ili wapite wajielekeze huko Bibokoboko waweze kuteketeza watu wa Bibokoboko. Lakini tunajua kuna jeshi la taifa ambayo tayari limejua habari hiyo. Tunasema kuna wanajeshi wa FARDC ambao hawajui na nidhamu, wanakamata sura kama vile ndio vita, kama ndio adui. Wanakamata Wanyamulenge wengi kama vile ni waadui. Sio hivyo. Ambaye ameasi ni mmoja, na wanayepigana na hiyo muasi ni Wanyamulenge, wanapigana nao. Ndio tunasema ya kwamba msio mnaona kuna mitego wanaendelea kuitega, wakisema ya kwamba watege karibu na vijiji ili wakiua wanajeshi, wanajeshi wa taifa watakimbilia kwenye vijiji na kuweza kuua raia kwa kuweza kulipiza. Na hao wanafanya mitego hiyo wakati wanatega pembeni ya kijiji, wakati wanarushiwa risasi wanakimbia wanaingia ndani ya kijiji, ili FARDC ianguke katika mtego na kuweza kuua umma la Wakongomani, kuwateketeza, ili waseme kwamba wameua raia wasio na hatia. Lakini viongozi wa jeshi na hata serikali kwa ujumla lazima kuweza kuwapa mafunzo wao wanajua adui ni nani, wasije kuvamia vijiji ambavyo vinakaa raia wa Kinyamulenge, kwa sababu Wanyamulenge wote hawaungi vita hivyo. Naweza nikasema kwa pointi 20, kwa pointi 40 na zaidi, kumradhi, naweza nikasema kwa pointi 80 haiko tayari kwa kuweza kuunga mkono vita hivyo. Wachache kama vile naweza nikasema 10 wanaweza kuwa ndio wiko nyuma ya hawa FC, kwa sababu tangia vita vya RCD, vita vya CNDP, vita vya M23, vita vya M23 ya pili, kuna wengine ambao wanatumikishwa na Rwanda kwa sababu ni vibaraka wanajitajirisha. Sisi tunawahamakia na tunawakanusha kabisa, si Wanyamulenge wamewatuma, ni watu binafsi wanaendelea kujitafutisha kutajirika kupitia damu ya walio wengi wa Kongomani. Tunaomba jeshi la taifa kuweza kulinda raia na mali yake na kutoendelea kufanya vitendo vibaya kwa raia kama vile walivyokifanya hapo Mikenge usiku wa kuamkia jana. Masasi imelia mengi sana na mpaka kambi ya Mikenge watu wakalala mpori msituni. Tunasema ya kwamba wewe mjishike na nidhamu yenu. Kuna watu wamefungwa na ng'ombe zikapolewa kiholela kwa kulipiza maafa yaliyofanyika Mikenge kwa makundi ya mabandia ambayo yanazalia katika ukoo wetu, lakini si sisi ambao tumewatuma, hiyo ni mabandia. Tunaomba kwa jeshi la taifa kuweza kujua kutenganisha adui na sura, kwa sababu sura sio adui. Tunatangaza tabaka zote ziweze kujua hiyo, umma la Wakongomani, chembe chembe za chini ziweze kujua kwamba Wanyamulenge 100% hatuko tayari. Unaweza kuta watu kama vile 10 ndio wanaunga mkono vita vya AFC, lakini si sisi tunavikanusha na tunavihamakia kama vile Wanyamulenge ambao wanaunga Rais Felix Tshilombo mkono na hata kubadilisha katiba ya Kongo, tuko tayari nyuma ya hao. Asante na washukuru, ni msemaji wa Wanyamulenge.
Namsalimu bwana mtangazaji, mimi ni bwana Akisanti nikiwa huku Fizi.
Sasa nasikia hii habari nilikuwa bado sijaisikia kwa sababu nilikuwa sina mega. Nasikia hii habari kabisa kumpoteza ndugu yetu mkubwa shujaa mzalendo, nasikia natikisika sana kabisa. Basi hatujui tuko naenda wapi. Sisi tunashangala sana, tunashangala sana. Hii serikali hatujui tufanye nini. Serikali presida iko tu mkuongea ongea tu maneno tu kule kulalamika, lakini kusema wakongomani tujipiganie, alisema tujipiganie. Sasa ile kutupatia uhuru wa kupigana tumalize huyo adui wa kutumaliza hatujui. Sasa kitu kimoja hatujui kama hapa ni Rwanda, serikali ya Kongo iko nabatia ni kesi ya kwenda na wao wakongomani kuwapunguza, hatujui, hatujajua, kwa sababu serikali ingeturuhusu sisi wenyewe wakongomani basi tupiganie nchi yetu kama alivyosema Tshisekedi, Kongomani tupiganie nchi yetu, tuko na nguvu za kumaliza hao wenye Rwanda na wakongomani wanaishi salama. Minembwe kule tunapoteza maskari wazalendo, FARDC, raia Nord Kivu, wakongomani wanapigwa mabomu, serikali haijali hata. Sasa tutafanya nini? Maki wanapenda wakongomani wapunguke. Iko sasa ni kesi ya gouvernement yuko wapenda wakongomani wapunguke. Tuko na shangala sana. Sasa hatujui tutapigania nchi je, wakati serikali haitupatie muda tumalize. Nashukuru sana mtangazaji, lakini nasikia roho yangu inatikisika sana sana kumpoteza kamanda wetu. Mtashinda salama.
Wanyarwanda ndio asili yao, wakiwa kwenye mipango fulani kwa ajili ya kuharibu usalama wa nchi yetu, wana mbinu fulani wanazozitekeleza, na cha kwanza ni kujiviktimize, kuonyesha ulimwengu kwamba ni wao ambao wanapaswa kuwa na usalama, ila si wengine. Wanapokuwa na mpango wa kusema kuharibu usalama wa nchi, ni maneno kama haya ambazo wanazitumia. Na nilituma hii audio humu ili ndugu mtangazaji apate kuhamakia hii message hii, sababu wanachokijua ndicho watakachokifanya. Sisi tulishawaelewa zaidi sana. Hawa Watusi wakiwa na mipango miovu kwa ajili ya nchi yetu, ni maneno kama haya wanayoyasema, wanatanguliza na maneno kama haya. Nasikia ndugu yetu pale anasema juu ya kamanda mwenye ametuacha. Waliofanya vile ni Watutsi Wanyarwanda, waliomuua ni Watutsi Wanyarwanda. Wako na mipango na mbinu mbalimbali ambazo wanataka kuzitekeleza kwa sasa. Kwa hiyo tulaani hiki kitu, tulaani hiki kitu. Wakongomani tusimame, tusimame, hatutachoka kusimama. Tunasi wengine wasimame pamoja na wengine ambao wamekwisha kusimama kwa ajili ya kutetelea nchi yetu. Hatuna mtu mwingine mwenye atatusaidia, hakuna, isipokuwa determination yetu sisi wenyewe. Ni hiyo nilitaka niongee kufuatana na hii audio ya huyu Mnyarwanda hapa. Basi tudistraire hawa watu, basi distraire watu mipango yao ambao wako nayo deja imeshajulikana, na si Twirwaneho jeshi tu, haiko Twirwaneho jeshi, hakuna Twirwaneho jeshi, hakuna Twirwaneho raia. Ikiwa Twirwaneho yote ina mbinu moja. Asante sana.
Naam, asante sana, tunashukuru kwa kuona kwamba tuko tunazidi kuwa pamoja. Hiyo ndo ambayo nilitaka niweze kushare pamoja na wote kwa siku ya leo. Big up sana kwa Kelvin Bwija, Sosiko RDC kwa ufafanuzi ambao ameweza kutoa. Pia big up kwa Aksante pamoja na Shaban kwa shughuli ambazo ameweza kuifanya. Hili ni jambo la maana sana, na yeye Baraka1 TV. Ukipenda kuweza kuwa na participate kwenye matangazo yetu, kuungana na sisi kwa ajili ya matangazo yetu, una habari yoyote ambayo imetokea na sisi tunaifanyia uchunguzi na mwisho siku tunaiachia kupitia Baraka1 TV, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Kikubwa ni kushare, kusubscribe na kuendelea kucomment. Lakini pia kuna comments moja ambazo zinakuwa ni za kinyanyungu kabisa yani, kuna dada moja hivi anaitwa kama Zainabu hivi anasema kwamba Baraka1 TV ni sheni ya Banyarwanda. Hii yako sheni ya Banyarwanda. Aseo Baraka1 TV ni kama inaegemea hivi Banyarwanda. Hapana dada yangu, hii sio ya Banyarwanda. Hii ni ya Bakongomani bote, ni ya Bafuliru bote, ni ya Babembe bote, sema tu ni ya Kongomani bote, ni ya dunia yote. Unaona? Ya, kwa hiyo ndio hivyo, wala hatuegemei upande mmoja, tunafanya kazi kulingana na jinsi hali iko inaendelea. So big up kwa wote, bila kumsahau Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Pia na wewe ukitaka niweze kuwa na kumwaga mwaga kama hivi. Milango iko wazi bwana. Big up sana, asante. Operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo unaweza ukaungana na sisi kwa kuendeleza hizi harakati za Operation Saidia Mzalendo. Wakati mwingine, chao chao. Hii ni Baraka1 TV.